Kabla ya hiyo tarehe yenu 24, nanyi wananchi mnisaidie, muulizeni kaka yangu Mbowe na kaka yangu Tundu Lissu au Mnyika, mbona mnamkimbia Makonda kwenye mdahalo? Makonda amewaita kwenye mdahalo, na lengo la Makonda kuwaita ili tujenge uelewa wa pamoja kwa wananchi wetu. Mnyika juzi anasema, unajua tumekuwa tumefanya vikao kwa mwaka mzima, huo ndio mdahalo wenyewe. Naomba niwakumbushe Watanzania, mnakumbuka wakati wanakaa kwenye vikao mpaka kwenye chama chao Chadema walihoji, mbona mkienda kuongea hamtuambii mnaenda kuongea nini? Mkienda kwenye vile vikao hamtuambii mmeongea nini? Sasa kwa wananchi hawajawahi kusema eti leo wanasema ni maoni ya wananchi. Mimi nasema hayo ni maoni ya kakaangu Mbowe, ni maoni ya ndugu yangu Mnyika na kakaangu Tundu Lissu. Hayo sio maoni ya wananchi. Ili yaweze kuwa maoni ya wananchi, twendeni kwenye mdahalo. Kakaangu Mbowe njoo, mimi nakuita mdogo wako, usiniogope. Kakaangu Tundu Lissu njoo, wewe mwanasheria usiniogope. Kakaangu Mnyika njoo, mimi nitakuwa peke yangu. Alafu mimi niseme na wao waseme. Alafu wananchi mseme aha, tumeelewa. Kama ndio hivi basi tunaenda barabarani. Aha, tumeelewa. Kama ndio hivi hatuendi wapi? Kwa nini mnataka kuwaburuza watu kwa ajenda zenu? Mimi nafahamu. Na hii taarifa nimepata kutoka kwa mtu wa ndani sana. Mwambie mwenzako wa ndani mno. Wa ndani sana. Yaani iko Kumbe hasa bahati mbaya kuna waandishi wa habari. Kumbe kuna uchaguzi ndani ya Chadema. Mnyika ameamua kumbeba Mbowe sababu kakaangu Mbowe amegundua hawezi kumshinda Tundu Lissu. Na mle ndani analalamika, kwa nini Mnyika unaungana na Mbowe kumhujumu Tundu Lissu? Sababu ajenda hii ya maandamano imetengenezwa ili imsaidie mwenyekiti Mbowe aonekane kuna jambo kubwa la kitaifa analipambania. Alafu huku ndani tarehe zibadilishwe badilishwe, alafu aseme kwamba hatujawahi kuwa na jemedali mpambanaji shujaa anayeweza kutuvusha kwenye wakati ngumu. Alafu blaza aendelee. Mimi namwambia kakaangu Mbowe, ruhusu demokrasia iendelee ndani ya chama chako.